Welcome again to LEVYNE TV. So guys, I know it's been long. Some of you mnaweza kuwa mnashinda Levyne alienda wapi? Nope, I'm here. So actually mkiangalia hapo hivi, nimekuja kutembelea Angie B. Najua kuna watu wengi by the way wamekuja inbox and I can count them. About over 100 people wamekuja in my inbox wakiniuliza like, Levyne, umia, brother yako Brighton anamsumbua, wewe hauongei anything. Trisha alienda akamvisit, wewe hukuenda, why not? Levyne try to solve this, mbona u try kusolve? Mbona wewe like umenyamaza, u try kusolve kitu yote? So actually nimekuwa na a lot going on kwangu, so sijakuwa nikipata time for that. Na si eti sikuwa nataka kuja kumvisit, and in which time unaona nimekuja hapa. Vile nilikuwa nimeshikana mahali, kuna vitu pia zilikuwa zinanisumbua akili, so at least nikatafuta nafasi nikasema wacha nikuje ni meet. So guys, niko hapa hivi nimekuja kumeet Angie B, so nataka kumjulia hali so that pia nyinyi mjue like nimekuja kumvisit, mseme like Levyne you're not a good friend nini nini, hapana. So nimekuja hapa, I need to talk to her. Pia I have to Levyne fans, pia nyinyi waongeleshe mjue what's happening. Mimi niko hapa hivi, siko hapa kudanganya anything, siko hapa kutetea mtu, nope. Tuko hapa tu tuweke everything wazi so that tujue what's been happening. Angie aongee kutoka kwa roho yake na tujue kwa vipi. Brighton nimejaribu kumtafuta simpati, na nimetry kumcall hakupick call zangu since juzi hajapick, so nikaelewa maybe pia yeye ako into depression, maybe ako depressed, so nikasema nitamtafuta, but for a while wacha nitafute ambaye nimempata hapo hivi niongee naye. Angie, mambo?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
So there's a certain video by the way niliona huko na umeonyesha hapa your medications. I think you should bring them. Kama ziko hapo hivi hizo dawa for LEVYNE TV fans wenye hawajaziona waweze kuziona. So Angie ako on medication. Hizi dawa you can see ako under medication due to mgongo. Mgongo inamsumbua. Na I think juzi mliona there's a video ambayo Trisha aliwaletea, waliweza kwenda hadi hospitalini ili aweze kuangaliwa. So she's been through a lot. Amekuwa akigo through a lot, stress, mgongo, OC hapa hapa hivi hapa up and down. So niko hapa hivi, I want her to talk to you guys. Nataka pia waongeleshe. Nataka waongeleshe. Nataka waongeleshe. Okay, so guys, asharudi. So I think the medications ziko hapo, nitawekea hapo zingine mtaziona hapo hivyo. I think hapo the screen mmeziona. So nataka waongeleshe, waambie what's been happening, nini imekuwa ikiendelea, so that pia nyinyi mnaweza muelewa. Kuna wenye wanakuja wakisema like, sijui Angie tumekuzoea, sijui hiyo si ukweli. So I think in this world si lazima kila mtu akupende na si lazima upendwe na kila mtu, na without haters huwezi enda mahali. Kama mtu akiona anaumia, the best way ni kuja kuexpress kwenu, waambie anaumia. Maybe some of you wenye wanampenda watampatia an advice, it's the best thing. Kama na mtu mwingine anaweza share na yeye akaona kwamba you fans ndio watu wanaweza share na nyinyi, sio ni makosa yote. So wacha tusikie kutoka kwake, tujue shida iko wapi na tujue solution ni gani, because I can live at now kama sick zaidi and in which si kitu kizuri. So Angie, you can talk to Levyne family huko, ueleze what's happening na tujue kwa vipi.
So guys, first of all, wenye mnasema ni uongo eti tunadanganya mimi na BrightonTheePL tuko pamoja, hiyo ni uongo. Na pia Levyne, hizi kuna messages fulani ziko hapa, naweza wasomea but atawapinia hapo. BrightonTheePL alinichat jana na hizi ndio ilikuwanga messages aliniandikia, aliniambia, "I don't want to hear anything from you. Live your life. I promise myself to live my life too. Don't even waste your time to reply this message. I will remarry again." So guys, hiyo ndampea, atawapinia hapo, ni kutoka kwangu. Mtaona namba ni ya Brighton. Mtaona DP yenye ameweka, kama mko na namba zake mtaona na muone kila kitu. So si eti ni mchezo tumekuja kufanya hapa. No, me and BrightonTheePL, we are not together. BrightonTheePL cheated on me and hiyo kitu inaniuma sana kwa roho yangu and I feel so bad.
Na kitu inanifanya nisikie so bad because I've never cheated in a relationship since nianze kudate na yeye. And as for me, naichukulia kama kitu kubwa because you know nowadays kuna magonjwa nje na kuna vitu mingi, and I have a small baby to take care of, na siwezi penda nikufe niache mtoto wangu, no. That will be so bad. And another thing is that for now guys, you can see nimepungua because of mawazo and everything, yeah. Bado naendelea kutake dawa zangu because I'm so sick. I've been visiting some hospital like Nairobi Hospital, hadi niko na barua zao na niliweza kutumwa nikaambiwa niende Vital Hospital, hapo niende nikafanyiwe rays na nilikuanga MRI rays, of which nilikuwa nipitishwe kwa hiyo mashini, so nimeweza kupitishwa but still sijaendea results. So this life, I don't know, niseme it has no balance, but what I would like to say is, BrightonTheePL, whenever you are, whatever you are doing to me is not good. And I can't say that I'm going to force my love towards you. No, I won't do that to you. I have a baby, I'll take care of my baby, yeah. And sitaikataza mtu nimwambie eti wewe si babake. No, I'm not that kind of a person. But what I would like to say is that kama umeamua kumove na kusema it's all about your life, it's okay, because niona TikTok ameenda anaandika mwimbo anasema yeye kazi yake ni ku eat and run. Anapost mpaka anasema eti is to hit and run, then anasema is being single bad. So kama umeamua kuwa maisha ya single, it's okay, but achana na insult. Don't do things to insult people. Don't take advantage of my kindness na kuona nimenyamaza, you start kuniabuse ama to do such kind of things. No, hiyo si poa. And kenye inanifanya nikuwa na mauchungu sana is that the same man hawezi kumbuka mahali tumetoana na yeye. Yani the sacrifices I've made to be with him mpaka sahi, but because mtu ameona amefika mahali alikuwa anaenda, anaanza kunifanyia like madharau, ananiona like as a nobody. And kitu ingine I'm crying of, the same person mwenye alinibetray na BrightonTheePL is a close friend of mine, of which pia inaniuma sana. Najiuliza mbona mtu afanye kitu kama hiyo, na mtu ameoleka pia na ako na mtoto, na the same person anafanya vitu kama na Brighton. Why is this world not fair? Kusema tu kweli, why is this world not fair? I'm trying to overcome stress. I'm trying at least to smile every day. But nikikumbuka vitu zingine najiambia nji ulibebwa like a fool, like a trash. Yeah. Mi niliweka roho yangu yote kwake, 100% kwake. Hadi vile demu anasemanga nimeona sijui boy mwingine anakaa mcute. Mimi sijaona boy mwingine anakaa mcute. I used to see Brighton yeye peke yake because nilijua ndio baba wa watoto wangu. Hiyo ndio namaliza na yeye maisha and everything. Hadi vile niko mgonjwa hivi, hadi kunipigia kuniuliza, "Angie, unaendeleaje ama ni wapi umelemewa?" At least I support. Hakuna kitu kama hiyo amefanya hata kidogo. Hakuna, ni mauchungu tu anaendelea kuniongezea na mameseji zenye sielewi.
Angie, stop crying. Making cry si kitu kizuri. Brighton, first thing, mi siko hapa hivi like to kukuharibia jina ama kitu kingine. No, I'm not here for that. The real story niko hapa hivi, it's because you're my brother. And I'm here to tell you kwamba Angie sioni kitu alifanya wrong chenye nafikia unamfanyia hivyo. Ukiona like a lady crying hivyo si kitu kizuri. Si kitu kizuri. And Angie alikuwa anakupenda na roho yake yote kabisa. So ukiona analia hapa hivi, it's not a good thing, bro. Si kitu kizuri. Na ikifikia mahali penye unatuma messages kama hizi kwake, it's not a good thing. Mimi nimetry kukupigia. Nimetry mara mingi sana. Haiendi through. That's why unaona nikatake at least nikuongee through a video. Maybe utaiwatch na utanielewa. Maybe through this utawatch na utanielewa. Juu mimi nimejaribu kukupigia simu. You are not picking my calls. Angie, umetona mbali zaidi. Tumetoka far zaidi, far zaidi. Sijui mbona nifikie mahali kama hapa hivi, alafu nifikie mahali penye unafanya hivyo. Na Angie, I've tried kumuuliza, niambie that close friend ni nani, hajaniambia.
Angie, why don't you be open up? Kama is that close friend, umseme tu hapa hivi direct.
No, sitaki kumsema hapa. Nataka wakati nitafanya video nitasema na nilete evidences. Sitaki sasa niseme kitu kama sina evidences. Maybe watu wataona I'm just saying for the sake of saying. I don't want to do that, yeah. But inaniuma sana. Inaniuma kwanza especially kwa afya yangu. Anaenda huko anatuonyesha TikTok maendeleo anaendelea kufanya, na maybe hata ndio alikuwa kukosea mimi kugonjeka mgongo juu niligonjeka wakati nilikuwa namzalia mtoto. TikTok anatuonyesha vile ananunua sijui anaweka satellites ama anaweka nini ushago, ananunua curtains, ananunua dining sijui za meza za kukulia, and I'm sick because of him and my baby. Yeye alikuwa part of it, part of my sickness.
Sorry, sorry.
Kwani yeye ni mwanadamu ama ni mnyama? Who does that, to be sincere? And he knows, like kama saa hivi anajua sincerely I don't have any money kuincur hizo cost zote. Hiyo kitu inaniuma sana, but let me just leave it to God. Yeah, I don't have otherwise. You can go and remarry. Go and remarry. You are free. I can't force someone to love me. Go and remarry again. Instead of coming and admitting your mistakes, you're just threatening me. No, I'm not going to beg for love. But what I will say is that whatever you have decided, never regret about it. Just go forward. Never even think of going backwards. You have done good decisions. Yeah, you're posting to people on TikTok to please them, telling them that you are single, you are searching for a person. Go and get that person. I don't care. Okay? I don't care. And don't keep talking about my baby. Yo mwenye umeona ni mzuri. Wacha enda kuzalia mtoto. Umesikia? Stop mentioning my baby. Go and miss the baby that you will go and uzae. Why are you talking about my baby? Why? Don't talk about my baby. Enda uzae mtoto na mwenye umeona ni perfect kuniliko. Kama umeona mi si perfect, pia mtoto wangu si perfect kwako. Mwenye unaona ni perfect, aende kuzalia watoto wakae perfect na uite watoto wako. Is that okay? Yeah, so unajua kushinda ukinikula akili wewe. Usinikule akili. Na pia mwenye umekuwa ukicheza na BrightonTheePL, not hautapenda what I'm going to do to you. You hautapenda. And if I must take it serious, I will do that. I'll do that. I will waste my time, but I will ensure that justice is taken. You will never do that kind of a thing to another person. Just trust me on that. Trust me. I swear. I swear. Hata better use whatever I'm going to use, but justice will be taken. Yeah, that's for sure. That's for sure. Yeah. Sitakuwa hapa nashinda nikilia. I have a lot of things to do. Mnarudisha maisha yangu nyuma. You are destroying my life. Mnakaaje lakini, to be sincere, nyi mkijifikiria nyinyi watu ama nyinyi nini, kusema ukweli, mlitoka wapi? And remember that kenye unafanyia mtu, one day it will be done to you. It will be done to you. I promise you that. I promise you. Just trust me. As long as niko kwa hii dunia, God will not take me. As long as I live, one day I will witness you crying the same way I'm crying. That's for real. Yeah. That's for real. Najua ni ngumu eti BrightonTheePL mnasema mbona ongelei story. Ataongelea aje? Ataanza kukaa aje chini aongelelee? He knows that yeye ndiye ako na makosa. Ataongea kuja waambie nini, to be sincere? What do you expect BrightonTheePL to come here and tell you guys? Mnataka kuja waambie nini? Kama mtu amefanya makosa, hawezi face watu kuambia reality. But mi ndio najua, I know everything. I know it. So me coming and telling you guys, si tunasema eti kwa ubaya maneno, I'm just speaking my heart and I'm keeping all of these videos for memories. One day mtakuwa mnawatch mnasema, by the way, Angie used to cry, but now we can see there are tears of joy, not tears of sadness. Yeah.
Angie, I'm sorry. I'm sorry.
Thank you.
I think you've talked enough. You've talked enough. Brighton, I think you're watching this. Please, what you're doing si kitu kizuri. Hujanikosea mimi, hujakosea mtu yote, hujakosea any fan, hujakosea mtu yote. No. The thing I'm trying to pass across ni kwamba please call Angie muongee. Call Angie muongee because she is going through a lot.
No, hadi asinipigie, acha tu asinipigie. Kazi yake anashinda akituma sister yake anakuja hapa eti naweza ku video call. Sasa nashinda, wewe umekosana na sister yako ama umekosana na Angie? Kwani Angie ana namba yake ama ni nini? Ama unamtuma endelee kuchunguza maisha yangu? Can you leave me alone? Leave me alone. Wacha akae maisha yake, sitaki kabisa. I don't want stress. Sitaki story zake. Angekuwa mtu mzuri from day one. Wakati aliona nateseka angenisaidia, but hakunisaidia. Sasa sitaki msaada wake. Wacha akae. Kana vyote. Mi sitaki kabisa story zako. Let me be a single mother for once and for all. This one on haitakuwa like the other day. No. This one on, I'm going to move on with my life. Usiulanji umezoea eti Angie anaenda dakika kidogo kesho amekurudia. No. I won't be like that. To be, yani haitakuwa kitu kama hiyo. Trust me. Tena kitu ya nyuma. Mtu niko na stress. To be sincere, niko mgonjwa, sijapata medication. Then ananiandikia messages za ufala kama hizi. Who does that? Hizi ni messages gani unaniandikia, to be sincere? Wewe kwani uko na huruma na uko na utu ndani yako? Sitaki story zake Levyne, to be sincere. I don't want to hear from him.
No, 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 no.
Mimi I can't block him here.
Usirush, usirush Angie.
Sitaki, I don't want story zake mimi. I don't want, it's enough.
Guys, I just don't know what to do. I don't know what to do. Brighton nimejaribu kumfikia simpati. I'm trying my best, simpati. So we are trying to see kwamba pia Riziki hayuko hapa like kuninia kusaidia ama anything like that. Ma ongea na yeye.
Riziki sisake wakati ameona sasa tumekosana na brother yake alikuja akahama. Amehama in sijui ni 4 days ago, hayuko akaange hapa, yeye alihama akaenda kwake. Yeah. But anakuja hapa ananiambia sijui nini, kumbe ni kunichunguza ananichunguza.
Rizi P.
Ni kunichunguza aje, anakuja hapa nasikia video call sijui nini nini, wanakuja kupigiana video calls hapa na kuna namba yangu.
Rizi P, surely. This is your sister. Not hata say like this is your sister, Rizi P. Rizi P. Surely. So, I'm not here kuharibia mtu jina. The thing I'm here to say ni kwamba kindly, Angie ana go through a lot. Angie ana go through a lot. Na kuna wale watu wanakujanga hapa wanakuja comment sijui mchango loading. Hakuna mtu amekuomba mchango yako mahali. No one. Hujasikia Angie akuja kuitisha pesa hapa mahali. Nope. Hujasikia Angie akisema eti nimeweka namba hapa mnichangie. So if you take this ni kama tuko hapa hivi kujoke. I don't know what to say to you. So Brighton, if you are watching this, kindly, si kitu kizuri hata kidogo. Si kitu kizuri hata kidogo. And on my side pia, Angie amesema atasema mwenye amekuwa kinini akimkosea. I'm here waiting, nataka kuona. Sawa Angie?
Yeah.
Angie, mimi siko hapa kuinterview because this is not a right moment ya kuinterview.
Yeah.
You're going through a lot. I just needed you to speak your mind. Juu najaribu kupiga Brighton nachukua simu, maybe through this video ataiwatch na atasikia chenye umesema. So siko hapa kuinterview Angie.
Na pia ude mwenye alienda anacheza na Brighton nini, I will make sure I will destroy your home. Vile umeharibu, si eti nataka BrightonTheePL back, no, simtaki back, but I will make sure you suffer the same way you have made me to suffer. I will use every means to make you suffer. Yeah. After this, I'll post tomorrow, pia nda post this video. Ndaonyesha everything, but that lady, I will make you suffer the same way you are making me to suffer. I promise and I swear you are going to suffer too. I'm not going to go down alone. You are going to go down together. Trust me. Hiyo ndio ningependa kusema.
So Angie, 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 you are not going down. Sawa? You are not going down. Everything itakuwa poa. Kila kitu itakuwa sawa. Sawa?
Yeah.
So Angie, everything itakuwa poa. Brighton, you are watching this, kindly. Kindly, that's not a good thing to do. Ukiona Angie akilia hapa, si kitu rahisi na si kitu poa. That means amepitia through a lot na anaumwa. So guys, wacha nimalize hapa. Mnaweza achia Angie comment hapa, ama ukimaliza hapa you can go kwa channel yake, mwachie comment, advice on her, muadvice. Chukua namba yake. Hakuna mtu amekuitisha mchango. Just go Talk to her. Mwambie peace of mind unaweza mwambia itamsaidia kwa akili yake. So guys, thank you. I'll be back to the street kuendelea na loyalty test because huwa sipost this kind of things. Sipost interviews ama vitu zingine ama nini, hapana. It's because I needed to post. Angie needed to speak her mind. Nimejaribu kureach Brighton, simpati. So this is the only way that I had to do it. Na I know kuna Levyne family hapa, mtu anaweza toka hapa aende kwa njia muadvice na muadvice vizuri. So that's why I posted it here. So Angie, kila kitu itakuwa poa na kila kitu itakuwa sawa. Sawa?
Yeah.
Kitu ya muhimu tuweke God mbele in everything na yeye ndiye atatusaidia na kila kitu. Sawa?
Yeah.
Yeah. So guys, wacha nimalizie hapa because hata sina energy ya kuendelea because si feel poa. That's the thing yenye ni hurt zaidi, si kitu poa. Seeing my sister akilia si kitu kizuri. So guys, have a good time. Fika kwa Angie B, mpatie an advice. Bye.